Kwenye hili block kuna mfereji huu hapa unaishia kwenye barabara hii hapa.
Ile eneo la huku
Na hata ukiamua kuweka mzunguko unakuwa umekaa vizuri kama ilivyokuwa mbele. Kwa hiyo hili ni zoezi nalo ambao tunaendelea nalo hapa na huku na nini, tunaendelea kwenda hivi kwa ajili ya kuhakikisha kilimo cha kiangazi hiki tunapanda, kwa sababu mbegu tayari tumeshaziotesha, tunakwenda na
Kwenda chini
tumeendelea kutoka ekari 300.
300.
Kuwafungulia sasa inakuwa ni hapa tumefungulia kidogo, lakini ni kama yale unayoyaona kule ambayo yamewekwa mfereji. Kwa hiyo kufungulia sana yanakuwa ni mengi zaidi. Na hapa tulijenga tukapanua kidogo, maana hapa
Punguza gharama za uzalishaji na nini?
Dawa kupalizi
Kidogo.
Sasa hivi ni kwenye uzalishaji unaenda kwa sawa. Umeona wanalima pale Mkindo, sio Mkindo. Sawa. Jaribu shamba lini, lakini nafikiri nikipata mafunzo mazuri nikija namna hii.
Yeah.
Na mimi nikienda naenda mbele. Sasa unaona hata hapa labda pengine huwezi kupata matope mengi.
Ndio.
Sababu unaweza ukazalisha hivi ukakuta hapa robo yake inakuwa kama maji tu.
Na Mheshimiwa Waziri, huyu ndo mtafiti wetu wa hizi mbegu na hizi tumezichukua kutoka kwake TARI Dakawa.
Kila mahali. Unaweza ukaangalia ilifanyiwa utafiti Dakawa, ikajaribiwa tu katika baadhi ya maeneo, lakini leo kule Kahama tunazipeleka, mkoa wa Mara kule zinaenda. Kwa hiyo maeneo yote inafanya vizuri, sio kama labda mbegu zingine, kama kuna baadhi hata ya mbegu chotara ambazo zinaingia nchini, zinaweza kufanya vizuri hapa, lakini ukapeleka katika eneo zingine haifanyi vizuri. Na kingine kizuri zaidi ni mbegu ya kizalendo imetengenezwa na watafiti wa nchini, lakini pia inarefuka sana. Ukiweka mbolea tu kidogo inalala majini. Kwa hiyo katika kuishusha urefu wake, lakini pia kuongeza uwezo wake wa kutoa mavuno mengi, kwa hiyo tukafanya hiyo crossing. Na tulipofanya crossing, na lengo lingine ilikuwa ni kutunza ule uwezo wa kunukia. Kwa hiyo ndio tukawa na vizazi laini nyingi, tukachagua namba 5.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza kule kwenye mahindi huwa mna protect kirahisi zile pollen kwenda kuingiliana kuharibu ile mbegu ile.
Yeah.
Sasa hapa mtu akilima ujirani anaweza shamba
Ukiangalia hapa,
kutoka ukienda kuipanda inaweza ikaanza kupoteza poteza sifa zake.
yeah,
Sasa ndio issue yangu ni kwamba kama ni wananchi wetu wanaanza kuzipanda hizi, lazima tuwape mafunzo pia kwamba wanahitaji kuendelea ku maintain kupata mbegu bora, sio kutumia ile mbegu kwamba sasa nilipata saro, nimestawisha, nimevuna, niweke pembeni kwa ajili ya mbegu.
ndio ni kweli, ni kweli kila mwaka tunawashauri kwamba angalau anatakiwa ilima sio zaidi ya misimu mitatu, kwa sababu wale wakulima hawana elimu ya kutunza mbegu. Kwa hiyo baada ya misimu mitatu, kwa sababu kule wanalima mbegu nyingi, uwezekano wa kufanya mixing ni mkubwa.
Ndio kwa kuwa amechanganya.
Sasa ili kuweza kuondokana hiyo contamination, tunashauri msimu wa tatu arudi tena achukue kizazi ambacho ni kiko pure kabisa.
Nimefurahi. Nimefunza na mimi hapa.
Ya UBM. Sasa inapoonekana haya mabati sasa hivi.
Kujenga pili ikatoka pale inaenda
Lakini hapo kutakuwa na uwazi.
hapo, kutakuwa na
Mtu anaweza akatoka hapa akaenda kule. Lakini hizo bimu zinakaa hivyo, zishike kata hivyo, zishike kata. Kwa hiyo ukisema tani, umesema tani ngapi? 1500. Yaani hii ni 1500 na lile ni 1500 au lote?
Kwa ujumla.
Hii na hii ni 1500.
Zile ni mrefu.
Mheshimiwa, ungeona
Mimi nasema huo ubebaji ukipeleka juu.
Kupeleka juu kuna Katikati ni hapa.
Katikati si hapo.
Kuna huku tunafunga hapa na hapa.
Bana hapa.
Inainuka.
Nitaka hiyo.
kama ile rangi sasa.
Kwa kwenye sehemu. Na yu.
Hapa ina maana hapa baada ya kutoa hapa kuna anakupa umeona itoto panel length unajua ni 39.
Unaweka standard yake.
Una futi 39. Ila kule unaweka rola ambayo lina urefu zaidi ya 39. Ile ni tani 1.8 au ina mita 400 mpaka 500. Ile rola ambayo. Sasa huku kama ni
Hiyo bati ikija hapo ndio ile ipite kwenye hiyo.
au kuna inatengeneza shape.
Itakaa hivi kwenye hiyo shape.
Inatengeneza.
Kuyapata kwa gravity bila kuhitaji kupamba. Eneo lililotengwa kwa ajili ya hii kazi mheshimiwa, lina ukubwa wa ni plot yenye ukubwa wa ekari 14, lakini kwa sasa hivi tumeanza kuendeleza ekari 2.5.
Hapa ekari 2 na nusu.
Eneo lenye ukubwa wa ekari 2.5, na shamba letu kwa kuanzia litakuwa na tunafuga kwa njia ya matenki ya concrete kama yanavyoonekana mbele yako.
Mimea kuonyesha kwamba ameweka maji muda mrefu, alafu baadaye mtu anaenda sasa ndio haya nilikuwa najiuliza, inaonekana kama maji ukija kunabadilisha ikanipa ile status ya seko.